Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, niwaalike katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya sita ya mwaka wa kwanza wa Kanisa. Masomo yetu, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 13, na somo letu la Injili linatoka Injili ya Marko sura ile ya 8 mstari ule wa 27 hadi ule wa 33. Wapendwa, tunapoyasoma masomo haya tunagundua jambo hili: Mungu kurudisha tena uhusiano wake na kile alichokiumba, na mkazo umewekwa zaidi kwa huyu mwanadamu. Baada ya gharika, Mungu alivibariki vyote na vyote akaviweka chini ya uangalizi wa binadamu. Na zaidi anasema isimwagike damu tena. Na katika Mwanzo sura ile ya 9 mstari ule wa 6, Mungu anasema haya: atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Na hapa tunaenda kitabu cha Mwanzo hicho sura ile ya kwanza mstari ule wa 27 kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, na hili analisisitiza tena. Kwa hiyo atakaye mwaga damu ya mwanadamu, mwanadamu huyo damu yake itamwagwa na mwanadamu, kwa sababu amemuumba huyo unayemwaga damu yake kwa sura na mfano wake. Mambo yakauje leo? Pendwa wana wa Mungu, pamoja na hayo yote Mungu keweka, lakini binadamu huyu kama tulivyokwisha kusema, Mungu hakuchukua uhuru kwa huyu binadamu na utashi wake. Na kumbuka kipindi kilichopita, Mungu amekupa maji na moto uchague. Maana yake uhuru huo tumepewa, lakini uhuru una mipaka. Hasa katika ile kumwaga damu za watu, uhuru una mipaka. We binadamu, inakuwaje unakuwa na mamlaka ya kutoa uhai wa mtu, uhai wa mtu hivi hivi? Hebu jaribu kufikiri, huyu baba ambao unatoa uhai wake au huyu mama unaotoa uhai wake, fikiri nyuma yake wako akina nani? Familia zetu za Kiafrika tunategemeana sana, tunategemeana sana. Na hii sio hapo tu. Kwa mfano, huyu baba labda ameajiriwa, inatokea tu vitatizo vya ajabu ajabu pale kazini, kutokuelewana, mnashindwa kuiweka mambo vizuri, unamfukuza, unamfire huyu mtu, unamfukuza, au huyu mama unamfukuza kazi. Lakini angalia nyuma ya huyu baba amewabeba wangapi wanamtegemea yeye. Sijui kama watu wote tunafikiria haya. Kuta na watoto wake, ana watoto wa ndugu zake, ana ukoo mzima unamtegemea huyu mtu. Afu leo tu from nowhere pap, unatoa uhai wake. Kilio hiki. Wakati tunapoenda wapendwa, kwenye maziko ya watu kama hawa, inatubidi sana sisi mapadre na wachungaji kuchagua maneno ya kuongea. Tunapata wakati mgumu, tunapata wakati mgumu. Ni kweli uhai ni mali yake Mungu, lakini kuna mazingira yanatupa utata. Wanaona watoto wanalia, mke analia, ndugu analia, wanapoteza mwili, Na wanatamka, kwa nini haya yanatokea kwetu? Kwa nini haya yanatokea kwetu? Na sisi hapo kweli unaweza ukasema nyie mlimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Sentensi hii inaleta ukakasi, licha kwamba imebeba ukweli. Ndio maana nasema wakati mwingine tunapata wakati mgumu wa kuchagua maneno ya kuongea. Ili tusipate wakati mgumu, please, tuishi na watu vizuri, tuthamini uhai wao. Uhai ni mali ya Mungu na ni zawadi ya Mungu kwetu. Kila mmoja wetu ana jukumu la kutetea na kuulinda uhai kwa namna yeyote ile. Sisi kazi yetu ni kuhifadhi uhai mpaka siku Mungu atakapouchukua mwenyewe na sio kuondoa uhai huu. Jamii yetu leo haina hofu ya Mungu, haina watu kupotea, watu kuuawa, na wengine hata leo hatujui wako wapi. Lakini jamii tunayoishi wako watu wanaojua haya. Chonde, Mungu halipendi jambo hilo litokee kamwe, halipendi jambo hilo litokee. Na Mungu anaweka agano lingine kwamba haya aliyoyafanya gharika hata turuhusu tena yatokee, na ndipo alipoweka ule upinde wa mvua, kwamba ameweka agano lake mbinguni na kwenye nchi, ardhi, yani hilo halitatokea tena. Katika Injili Yesu yuko na wanafunzi wake, na Yesu yuko safarini kuelekea mateso na kifo chake, lakini alitaka kujua wanafunzi wake wanafahamu nini kuhusu yeye. Je, wameyaelewa anayowaambia au basi tu kama bendera fuata upepo? Anauliza swali la kwanza, watu wanasema mimi ni nani? Alipata majibu, wewe nabii, wewe ni Yohane, wewe ni huyu, wewe ni huyu. Mazuri, lakini hili Yesu hakuridhika nalo. Je, nyie ambaye niko na nyie kipindi chote, usiku na mchana niko na nyie, mnasema mimi ni nani? Katika kundi hili Petro alitamka na alijibu sawa sawa, wewe ndiyo Kristo. Maana yake wewe ndio uliotengwa kwa ajili ya wokovu wetu, uliotengwa kwa kazi maalum, na kazi hiyo ni wokovu wetu. Akamwambia umejibu vyema. Lakini Yesu hapa ndo akamwagika ya moyoni, mwana wa Adamu ataondoka, atachukiwa, waandishi, wazee watamchukua, watamuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Petro akasema wewe usituambie habari hiyo bana. Akamvuta pembeni. Yesu akamtazama, akamwambia kaa pembeni, kaa mbali nami shetani. Unawaza ya kibinadamu, unawaza mna kibinadamu, hili lazima lifanyike. Unawaza ya kibinadamu. Wakati mwingine katika maisha tunakuwa na mawazo hayo ya ajabu ajabu, kibinadamu binadamu tu. Mpango wa Mungu ni mkubwa sana katika maisha yetu. Kuna siri kubwa sana katika maisha yetu. Jambo usilolijua sawa sawa, lipe muda, lipe muda, lichunguze jambo hilo, na mwisho wa siku utapata jibu. Chochote usichokuwa nacho jibu, kipe muda. Mungu huyu hujifunua kwetu taratibu, kipe muda. Na yoyote yanayotokea katika maisha yako, usianze kulaumu. Mwambie Mungu hivi, hili linalotokea katika maisha yangu leo ambalo sijui nyuma wala mbele, unataka kunifundisha nini? Yeye atafungua ufahamu wako Neema na baraka ulifahamu sawasawa. Kumbuka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 10 mstari ule wa 13 kwamba pamoja na hayo yote yanayofanyika, hata kama kutakuwa yamefungwa, atafungua mlango wa kutokea. Hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu. Lakini Yesu anatoa lingine angalizi kwamba sasa nyie mkitaka mfike hapa nilipo, kila mtu ajikane nafsi, achukue msalaba wake na anifuate. Kuwa pale Kristo alipo ni wakati nafsi yetu inapoegemea tunda la Roho. Kasome Wagalatia ile sura ya 5 mstari ule wa 10 na mstari ule wa 22 hadi 23. Tunda la Roho yameorodheshwa hali pale: upendo, furaha, amani. Ukiishi katika hilo utakuwa pale Kristo alipo. Lakini ya pili, beba msalaba wako. Msalaba, msalaba wapendwa, ni msalaba wako. Yawezekana ukawa ni udhaifu wako ambao unakukwamisha kutokufika pale Kristo alipo. Kwanza lazima utambue msalaba wako ni upi, udhaifu wako ni upi. Fanyia kazi changamoto. Na hapa ndipo Paulo anapotuambia anapokuwa dhaifu ndipo ana nguvu. Udhaifu unaleta nguvu. Maana yake nini? Unapotambua wewe una tatizo hili, tayari umeshapata tiba ya lile tatizo. Kwa hiyo unaenda zaidi, unatafutia zaidi. Huo ndio msalaba. Kila mtu ana msalaba wake kwa namna moja au nyingine, na kupitia msalaba huo ndio kwenye utakatifu wako. Ukilishinda hilo jaribu la maisha, hapo ndio kwenye utukufu wako. Kwa hiyo hakuna utukufu pasipo msalaba, na hili halikuepeki ndugu zangu, kila mmoja na wa kwake, na ni kubeba mpaka mwisho. Kuna wengine tunasafiri tunaikata hii misalaba yetu, lakini elewa, tupa mfano. Kuna waliopewa misalaba kubeba, walikuwa watatu, mzee na vijana wawili. Wale vijana walikuwa janja janja, unajua siku hizi maisha ni shortcut. Kimbia kufika njiani wakaona, huu msalaba mbona unatusumbua, tukate. Wakakata. Yule mzee taratibu na msalaba wake taratibu, wakafika mbele. Sasa baada ya masaa mengi kupita, yule mzee akafika na msalaba wake anauburuta mrefu. Kumbe wale wameshakata misalaba yao, wakiunyosha kwenye ule mto hivi hawawezi kupita. Kama sasa mzee, mtulete wako kutuunganisha. Akaambia hapana, huu ni wa kwangu, tubeba mpaka mwisho. Mzee akauweka kwenye mto, akapita juu yake, akauvuta msalaba wake, akaondoka. Kila mtu amepewa portion ya msalaba wake. Usiukate, acha shortcut katika maisha. Acha. Kila jambo lina sababu yake. Kama nilivyosema, yawezekana ni udhaifu wako. Angalia, tazama ni wapi unapodondoka kila wakati. Ubebe huo msalaba mpaka mwisho. Hapo ndipo kwenye utukufu wako. Wapendwa, baada ya kusema hayo, basi kila mmoja azame ndani ya nafsi yake, atafute ni wapi kwenye mkwamo, ni wapi msalaba wako unakuweka mbali na Kristo. Msalaba wako ukuweke karibu na Kristo, kama anavyosema Mtume Paulo, napokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Bwana Mungu, tujalie neema na baraka zako, tuwe na macho ya kuona kweli misalaba yetu, na kwa neema zako tuweze tukaibeba mpaka mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kweni na siku.